Tarehe 11 tukaona breaking news, Sifuna amefutwa kazi. Oburu Odinga na mbogi yake Burudi Best waliamua kusema kwamba enough is enough. Sifuna alikuwa na msimamo dhabiti wa kupinga serikali na kutetea wananchi. Wengine wakaona eti ni kana kwamba anazuia partnership ya ODM na government. Ukumbuke Raila alisemanga kwamba eti Sifuna ako na right ya kuongea anachotaka. Why? Why? Kusema kweli Edwin Sifuna, wewe ni hero. Why? Why? Isikufa juu ya kidonda, hiyo siyo asala.
Ingwe lole simba niyemere abandu barya mulomi nawe lole simba niyemere abandu barya muyodi lole simba niyemere abandu.
Syllabus ya Kenya Gen Zs, ha? Inakuanga ni kama lightning. Hmm? Unaweza venye lightning inakuja chwa na inapotea. Unaweza funga macho kidogo ujipate ushafikishwa Amerika na ukarudishwa tena Kenya. Hmm? Tayari washa print t-shirts za "Mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna", na tayari t-shirt zishapelekewa Sifuna mwenyewe ashafikishiwa t-shirt. Eh? Hey. Kwanza wakiona eti ni mtu aliwahi fanya kitu inawahusu mahali, alafu mnamsumbua. Hey. Tayari ashapelekewa t-shirt zimeandikwa "Mimi ndio Sifuna", na anaambiwa avae ile rally ya Kitengela, Sunday Kitengela. Eh? Hii rally inakaa kuwa mbaya. Hey. Hey, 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 hey. T-shirts ziko out, zinazunguka huko. Watu wameanza kuvaa. Wewe hapana cheza na Gen Z. Hmm? Kufumba na kufumbua macho. Watu washa print t-shirts na zishafikia Sifuna mwenyewe. Anaambiwa vaa hiyo tukienda Kitengela.
Umesikia?
Tuliwaambia.
Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia?
Mimi ndiye Sifuna,
Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia.
vijana
Ndio unaona mimi narudia.
kina mama na wazee, tunasimama na Sifuna, Edwin Sifuna. Hey, Kariobangi hadi Kajiado, jina lako limejaa kwa vichwa, ukiingia watu wanasimama, tunasema hii safari ni ya wote wa Sifuna. Unaongea bila oga, macho yako juu ya wananchi, kwenye shida na raha, upo mstari wa mbele kutusikiza. Mimi ndiye Sifuna, mimi ndiye Sifuna, sauti ya mtaa, moyo wa taifa. Oh yeah. Mimi ndiye Sifuna, mimi ndiye Sifuna, tunakuita mbele, hatutaki kurudi nyuma. Vijana wote, kina mama na wazee, tunasimama na Sifuna, Edwin Sifuna.
Baba akakufa na bado Sifuna alisimama na nyinyi. Sisi ndio Sifuna. Tuko pamoja hadi hapo. Wewe jua sisi.
Seneta wa Nairobi.
Sifuna.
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 Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Edwin Sifuna.
Sifuna.
Wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende.
What role does Sifuna play in ODM?
Sasa hii Sifuna akienda, what will happen?
Wewe seneta, siku zako za kwenda zinakaribia.
Sifuna ndio sasa anasimamia wananchi.
Sifuna, mkubali mtu wache Ruto.
Ukileta kitu ya ODM hapa, Sifuna can kill you.
My brother Sifuna, please, I am a member of your party.
Can you compare me with you, Sifuna?
I'm very understanding of Sifuna.
Sikujua.
Umesikia? Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia.
Sifuna is handsome. Sifuna is brave. Sifuna is charismatic. Sifuna is brilliant. Sifuna is bold. Sifuna does not fear. Sifuna knows what he wants. Sifuna has a vision. Sifuna has a future for the life of young people. Sifuna belongs to all Kenyans. Let me tell you, Sifuna, Sifuna, can you watch the space? Watch the space for Sifuna. Hey, now let me tell you again. Wakenya wako tayari kusimama na Sifuna like nobody's business. Like nobody's business. That guy is a scholar. He knows what he's doing. He is young. Ako fiti ama yuko fiti? Ni noma sio noma. Ni fire sio fire. Sifuna. Hey.
Sifuna mwenyewe anasema mimi ndiyo Sifuna. Wakenya nao wanasema sisi ndiyo Sifuna. We as Kenyans, we stand with Sifuna. Tuendelee na hashtag hiyo hiyo, sisi ndiyo Sifuna. All the way.
Ruto, yule Sifuna mlipanga kuondoa ODM. Jina yake mbeleni ilikuwa inaitwa Mimi Ndiye Sifuna. Sasa imerudi kwa raia, imesemekana sisi ndio Sifuna. Unaona? Na hii kitu nilikuambia is like a bushfire. Uliguza babaya. Supporters wa ODM hawakuwa wamesettle wajue wanaingia pande gani na wananchi wenye wanampenda Sifuna. Actually, acha nikwambie, kuna grupu mbili ya Wakenya wako hapa, nataka usome. Grupu ya kwanza ni ile ilianza stori zako kutoka the beginning, wale ma Gen Z, finance bill ikakuja hivyo hivyo, wenye wanashughulika na mambo na accountability kwa serikali yako wamekimbia kimbia kimbia. Kuna timu nyingine tena wamekuja hapa katikati, imepata baba sasa amekufa, tunaingia wapi? So wamekuja hapa wote wameingia kwa Sifuna, na wale wenye walikuwa mbele walikuwa na criticizing your government, checking your government, wakaingia wote kwa Sifuna sababu Sifuna yeye ndiye alikuwa na check your government, it's in the public domain. So venye wameshikana wote sasa, ile jina ilikuwa inasemekana mimi ndiye Sifuna imebadilika, sisi ndio Sifuna. Those are millions of people. Ona chenye itafanyika Kitengela Jumapili hii, si mkutano imeitishwa, utaona venye kutakuwa na big turnout, kutakuwa na big gathering. Mimi nafanyanga research ya ground na niko very accurate. Hakuna mwanasiasa atakuwa na crowd kubwa kama hii ya Sifuna itafanyika Kitengela on Sunday. Na this man mulimuguza kimakosa, amukuwa mnajua. Sisi ndio Sifuna. Sasa utawaona wengi wamefurika hapo. Babu Owino, Sifuna, Kibagendi, Caleb Amisi, James Orengo, viongozi wengi. So mimi nimekuambia mapema, you miscalculated. Oburu ameona hivi venye wamekucheza cheza hivi kidogo hivi, ameanza kujiassociate tena na United Opposition. Sasa umebaki peke yako. Sasa ni kung'ang'ana urudishe kanisa, ni kung'ang'ana urudishe nini akina Sifuna, ni kung'ang'ana utafute tena timu ya Raila, ni kung'ang'ana Kuna shida ingine kubwa iko kwenyu hapo kwa jikoni, inaitwa the Kindiki Factor 2027 ama Gladys Wanga Factor ama Oparanya Factor. So ukiguza Kindiki sasa Mount Kenya, hii hata ile 5% ilikuwa imepaki itaenda yote. Ukileta Oparanya bado mwenye na control kura za Western Kenya ni Mheshimiwa Trans Nzoia George Natembeya wakishirikiana na Malala, vile vile Eugene Wamalwa, akina Boni Khalwale, au wengine wote hawatambuliki kwa hiyo arrangement. Sasa ukipeleka hiyo kiti kwa Gladys Wanga, already Gladys ataachwa kwa mataa, hakuna kura atakuletea. Hivyo ndio kumekalia Ruto kazi ngumu. Second term ni view sasa. One term ndio tunaona, hiyo ingine haionekani, hakuna mahali iko.
Team Kitengela, team sisi ndio Sifuna in the house. Na niliwaambia Kitengela tunakuja na ubaya sana, lakini juu hamtaki kunisikia vizuri, maybe sijawa ignite vizuri, sikieni from the man himself. Sawa sawa?
Sifuna kwa maombi yenu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi bado ndio SG wa chama cha ODM.
Yes, sir.
Nimeshaletewa hapa branding yangu na team TikTok.
Yes.
Wameniambia Kitengela nikienda nikuwe fully branded.
Kabisa.
Tukutane Kitengela bana.
Tukutane Kitengela.
Ni mbaya yani, ni mbaya, ni mbaya sana.
Ni mbaya, ni mbaya. Hey, thank you, Super Senator.
Naona Abizuena tumepatana leo, asante.
Hey.
Gen Z Badi ako hapa.
Gen Z Badi in the house. Katibu mkuu ODM.
Chama cha
Hey.
Asante sana for the support mazee. I am feeling the love huko TikTok.
Yes.